Tena aliniacha kikatili, yani amekuja tu nyumbani ghetto, nilikuwa nakaa tena, nilikuwa nakaa na rafiki yangu huyo Chakalaka, nilikuwa nakaa naye, umeelewa? Kwa mimi nilikuja kuambiwa tu na mtu ambaye alikuwa anaelewa mahusiano yetu. Unajua yale mara kwenye wasoma magazeti unakuta kuna tafuta marafiki kwenye magazeti. Mimi nikaona fresh, kwa sababu nilihitaji watu wa kunifanya niwe busy hiyo, wanisaulishe yale. Unajua yale mahusiano ya kwenye simu, mnatongozana kwenye simu, mnapendana kwenye simu, mnaachana kwenye simu.
Mnapendana kwenye simu.
Yaani mnasahau kama vile hujawahi kumuona.
Yeah.
Yaani kwa jinsi mnavyokuwa na ile bond.
Wakati mna chat, hamjaonana, wewe ulikuwa ukimuimagine, ulikuwa unamuona, ulikuwa una imagine yukoje?
Kwanza kwenye simu sauti ilikuwa oya. Ukisikiza tu sauti unajua huyu ni dada fulani hivi mwanangu, unajua na dada wa mjini wale. Kwa changamoto ikawa ni kubwa. Namuelezaje mimi baba yangu? Kwanza wanangu wakawa wananishangaa, mwanangu, oh, hauna kazi. Alafu kumbuka sasa na hoa hapo, nikishatoka kwenye kuoa wife nampeleka wapi?
Na unakaa na wenzio.
Na nakaa na wenzangu hao watatu. Akasema hapa bado nini? Bado gari. Ikaletwa ile gari mpaka pale. Una dereva? Nikamwambia dereva ninaye. Lakini kwa sababu kuna mwanangu mwingine kanihakikishia kwamba mchizi, hivyo unaweza kupaki gari Kariakoo? Mwana anapaki. Kwa hiyo ni dereva.
Swahili Connect. Swahili, Swahili, Swahili. Umeianzaje mwaka 2025? Unaendeleaje? Umeondoka na mafurushi yako uliokuwa nayo 2024 au umeyapunguza kidogo ama umeacha kabisa? Umeingia baraka za 2025 zimekaje kwa upande wako? Karibu sana Swahili Connect, tuko hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuletea story mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zitakuelimisha, zitakuburudisha na zitakuinua, na nikimaanisha kukuencourage uweze kuweza kumove on, kuweza kupambana na maisha na your struggles na hivyo. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na kuingia na sisi mwaka 2025. Bless you, bless you sana sana sana. So karibu sana, na leo tunaenda kuwa na episode ambayo inaenda ku touch area nyeti kidogo kwetu, lakini nisikuchoshe. Kwanza usisahau ku like, kushare, kusubscribe kama bado, na jina langu ni Judith Isack. Karibu. So karibu sana na karibu tena.
Asante, asante.
Naomba ujitambulishe kwa niaba ya asiyekufahamu akakufahamu, anayekufahamu kupitia utambulisho huu akakufahamu zaidi.
Jina langu lina nani kidogo, lina ukakasi fulani hivi, lakini it's all good. Mimi naitwa Brown Mapenzi. Ya, ndo najulikana hivyo kwenye huko kwenye mitandao na watu wengi wengi wananijua kwa jina hilo. Yes.
Why Brown Mapenzi?
Brown Mapenzi kwanza, nilikuwa na rafiki yangu mmoja naye. By the way, kipindi kile ninasoma. Alikuwa ni Mganda mmoja hivi. Akanipa hilo jina la Brown. Kwa sababu jina langu kidogo lilikuwa linamshinda kutamka. Kwa hiyo akanipa hiyo nickname Brown. Imeenda imeenda imeenda. Pia kuna rafiki yangu mwingine pia. Anaitwa Chakalaka. Akaja akaiongezea hiyo mapenzi kwa sababu ya mapenzi ya love ambayo nilikuwa nawaonesha ndugu zangu pamoja ndugu na jamaa na marafiki. Ndio akawa anasema yani kwa upendo ambao unawaonyesha watu tofauti tofauti, inabidi tuiongeze pale iwe Brown Mapenzi. Kwa sasa mtu akisikia kwa mara ya kwanza, kwanza wengi huwa wanashtuka yani.
Yeah, na inakuwa haiendi kwenye mapenzi like ya watu unavyoonyesha upendo na nini.
Yani mpaka nimuelezee mtu ndo ananielewa. Lakini kwa mara ya kwanza tu mtu akisikia tu Brown Mapenzi, vipi mzee? Yani inakuwaje? Yani kwamba unayajua sana mapenzi au? Lakini sasa haijakaa kwenye engo hiyo. Yes, alinipa hiyo Brown Mapenzi. Huyo mshikaji wangu aliongezea mapenzi kwenye Brown pale. Kulingana na ninavyoishi na watu yani kwa upendo na nini, in a peace way. Ndio akasema inabidi tuongeze pale iwe Brown Mapenzi. Kwa hiyo imekaa hivyo.
Lakini haina uhusiano na mapenzi mapenzi ambayo tunafikiria.
Haina kabisa, yani haina kabisa, haijakaa kwenye engo hiyo.
Na wala tabia zako hazipo huko kabisa yani.
Yani hazipo huko. Yani hazipo huko na wala haiendi kabisa kwenye level hiyo.
Kumbe mi mwenyewe nilivyoona, actually nilivyoona tu jina pale Brown Mapenzi. Ni yani actually haraka haraka tu, yani mpaka sasa hivi unaniambia ndo nimetoka kule, yani ndo umenitoa kwenye yale mawazo yale. Ehe.
Lazima.
Yeah, lazima. Jina lako halisi ni lipi?
Jina langu halisi kabisa niliopewa na wazazi naitwa Lujani Mboje Masunga.
Lujani Mboje Masunga.
Masunga. Yeah.
Una undugu wowote na Masunga ambaye yupo Global?
No. Yes. Masunga unajua wapo wengi. Yeah, ni wengi.
Ni Masunga, somebody Masunga au Masungwa? Usikosei.
Masunga wapo wengi, lakini ukisikia Masunga unajua tu atakuwa ni Msukuma.
Ah, Mwanza moja hivi.
Yeah.
Sawa. Sasa kwenye tunaofanya haya mahojiano, ni kitu gani ambacho unatamani mtu, why, kitu gani kimekusukuma kwanza kufanya haya mahojiano? Msukumo ule.
Ni kushare tu experience na watu tofauti tofauti kwenye jamii. Watu tunajifunza kupitia stori za watu wengine au tunajifunza kupitia maisha ya watu wengine. Yeah, kwa hiyo inawezekana mtu akajifunza, inawezekana ikaa hivyo tu mtu mwingine, unajua mwingine anapenda tu kusikia story. Yes, yani da hivi na vile na nini. Yeah.
Yeah. Unatamani mtu ajifunze nini sana kwenye hichi tunachokizungumzia leo?
Watu wajifunze tu upendo, love. Unajua upendo ndio maana mwanzo nikakwambia kuna mapenzi pale kwenye Brown. Ndo yani upendo ni kila kitu yani. Umeelewa? Ninachotamani watu wajifunze tu upendo hivyo.
Upendo.
Yes.
Sawa. Haya, tuanzie, ulikulia wapi? Ulilelewa wapi?
Nilipokulia
Maisha ya utotoni yalikuwaje? Maisha ya utotoni yalikuwaje hadi kukua?
Okay. Mimi nimezaliwa, mimi baba yangu alikuwa ni driver. Kipindi anaanza maisha alitoka, babangu ni mtu wa Bariadi ambao saizi mkoa unaitwa Simiyu. Umeelewa? Kwa by then alitoka kule mkoa huko Simiyu, by then ilikuwa inaitwa Bariadi, akaja Mwanza miaka hiyo kwa kaka yake. Kaka yake alikuwa ni manager wa Nyanza Road. Umeelewa? Akaishi sana kwa kaka yake pale. Kwa sasa amekaa pale kwa kaka yake, akapata kazi akiwa pale kwa kaka yake. Maisha yameenda ameenda, akaja akahamishiwa sehemu moja inaitwa Sengerema, kijiji kinaitwa Nyakalilo. You understand? Kiko ndani ndani kule. Kwa hiyo sasa ameenda kule ndo akaanza maisha kule. Kwa mimi mamangu na babangu walikutana Nyakalilo kule. Yes. Wilaya ya Sengerema. Kwa mpaka mimi nazaliwa, nilizaliwa Nyakalilo kwenye hicho kijiji. Babangu ndo alikuwa anafanya kazi kule. Nyanza Road walimhamishiaga kule. Kwa akawa anaenda kufanya kazi kule. Kwa katika kufanya kazi kule ndo kakutana na bi mkubwa. Bi mkubwa pale sasa ndo hivyo mitikasi na nini nikapatikana mimi. Kwa hiyo mimi nilizaliwa Nyakalilo, wilaya ya Sengerema.
Nyakalilo.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo tumeishi akawa tena transferred kutoka Nyakalilo kuja Mwanza. Kwa hiyo sasa ni kule nimekaa kama I think ni miaka 2 au 3. Kwa hiyo tukatoka kule Nyakalilo tukaja Mwanza sasa mjini. Mwanza mjini pale akaja akafikia kwa kaka yake. Alivyotoka kule akafikia tena kwa kaka yake. Kwa hiyo mimi babangu, mamangu na mimi tulikuwa tunakaa kwa babangu mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka baba alivyojipata na nini na yeye akatoka kwa kaka yake akaenda akapanga. Kwa hiyo sasa maisha yaka move kwa staili hiyo. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwenye hicho kijiji, lakini makuzi yangu kabisa nimekulia Mwanza. Yes, sehemu moja ilikuwa inaitwa Kilimahewa. Yes.
Sawa. Haya, sasa natamani tuende moja kwa moja kwenye maisha ya mahusiano yako yalikuwaje mpaka ulivyokuja kukutana na mke wako.
Maisha ya mahusiano mpaka nikakutana na mke wangu. Okay. Hapo katikati lazima kuwe kuna, kabla ya kukutana na unayemuoa au unayeolewa.
Lazima hapo katikati kuwe kuna mbanga nyingi. Unaelewa, mpaka unakutana naye na mtu ambaye mnaelewana, unasema nashukuru Mungu. Kwa mimi katika harakati za maisha na nini, nilitoka Mwanza nikaja mkoa mmoja unaitwa Shinyanga. Shinyanga pale nikakaa miaka kama 5 hivi, natafuta tafuta maisha na nini, unaelewa. Sasa katika kutafuta maisha nikakutana na mdada ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Tukaenda na tukaenda tukaenda, mwisho wa siku sasa yule mdada naye akaja akanibwaga.
Ah, kuacha. Pole.
Akanibwaga.
Alikuacha?
Aliniacha yani.
Kwa nini?
Tena aliniacha kikatili. Unanielewa? Aliniacha kikatili. Yani amekuja tu nyumbani ghetto, nilikuwa nakaa tena, nilikuwa nakaa na rafiki yangu huyo chakalaka nilikuwa nakaa naye. Akaja akaniambia tu bana, mimi na wewe nimeamua niende shule. Aliniambia hivyo. Babangu ananiambia nirudi tena shule na nini na nini. Urudi shule, fresh kama ni swala la shule nini poa. Ni wapi? Mwanza.
Wakati huo upo wapi?
Mimi niko Shinyanga sasa. Kaenda Mwanza. No, alivyoenda Mwanza kule mimi nakuja kupata taarifa yani kwamba mtu tayari ana mahusiano na mtu mwingine yani.
Na mawasiliano yenu hapo katikati yalikuwaje wakati yupo Mwanza, huko Shinyanga?
Sometimes simu hazishiki yani. Yani simu ukimpigia simu hapokei. Umeelewa? Kwa mimi nilikuja kuambiwa tu na mtu ambaye alikuwa anaelewa mahusiano yetu. Akaniambia yani huyo mtu alokuja kuniambia ni rafiki yake na huyo mtu ambaye, yani sio, unanielewa? Yani huyo boyfriend, yani huyo boyfriend sasa ana rafiki yake.
Rafiki wa yule mdada ana rafiki yake.
Huyo rafiki yake pia ni rafiki yangu mimi. Kwa alichokuja kuniambia hivi, unajua unamjua mtu fulani si yuko Mwanza yule yuko na rafiki yangu mimi ndo wanaishi.
Kwa hiyo ulivyoachwa hata wewe mwenyewe hukuambiwa kwamba
Ehe, si umeelewa eh?
hata wewe mwenyewe ulisikia tu kwa watu kwamba mmeachana.
Ila kwa baadaye sasa, baada alienda Mwanza akakaa kama miezi 2 3, akarudi Shinyanga. Hivyo rudi Shinyanga. Vipi, mbona kuna story nasikia hivi na hivi na hivi? Ndo akaja akanichana sasa.
Ndo akakwambia.
Akaniambia bana, kwa sasa hivi unatafuta maisha, kwa hiyo huwezi kunihudumia kwa sasa. Kwa hiyo focus kwanza kwenye maisha, focus kwa ukishajipata nitafute. Sasa nikishajipata tena narudije nyuma tena yes.
Ukishajipata nitafute. Serious.
Kwa hiyo iliniumiza sana na ilinipa stress za nguvu yani. You understand? Yani stress za nguvu. Yani I was, sijui hata nikwambieje, yani ile moment. Huyo rafiki yangu anajua kwa sababu kwanza nililia kuliko unavyofikiria wewe. Umeelewa? Nililia mno kwa sababu alafu sasa mimi nilikuwa nafikiria. Unajua nilikuwa sijifikiri mimi, nilikuwa naifikiria jamii ambayo ilikuwa naelewa hayo mahusiano. Kwamba tunaonekanaje mimi kwa watu jamani?
Kwa mahusiano yenu yalikuwa yanajulikana.
Yalikuwa yanajulikana all over. Kwa sasa mimi nikawa naifikiria jamii, nitaieleza nini mimi hii jamii? Kwa sababu ilikuwa na nani, unajua mtu ambaye unampenda afu mwisho wa siku anapita tu kama anapita ni watu wanajiuliza vipi mzee, mbona sielewi, mbona shemeji anapita tu like hakujui.
Imekuwaje?
Unamwambia nishaongea naye kwenye simu, anapita anaenda town, yani unazuga.
Usemi.
Useme kama umetupwa. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku niliumia vibaya kuliko maelezo. Kwa hiyo nikawa like, nikawa hivyo nafanya fanya kazi zangu ambazo nilikuwa nafanya na nini, lakini kwenye moyo wangu nina maumivu makali sana. Kwa hiyo ikaenda hiyo ilivyoenda. Kuna siku nimekaa tu katika mawazo na nini, nimekaa nikawa nasoma zangu gazeti na nini. Kwenye kusoma gazeti, sikumbuki ilikuwa gazeti gani. Kwenye kusoma gazeti nikakuta kuna zile safu za nani zile chat. Unajua yale mara kwenye kusoma magazeti unakuta kuna tafuta marafiki kwenye magazeti. Unajua zile? Kwa hiyo sasa mimi nikakutana na ile watu, ni mimi naitwa fulani, niko si wapi wapi ile hivyo. Alafu mwishoni huko unakuta kuna contact za hilo gazeti.
Namba
Kwamba kama unahitaji marafiki na nini, tuma ujumbe huo kwenye namba hii. Mimi nikaona fresh, kwa sababu nilihitaji watu wa kunifanya niwe busy hiyo, wanisaulishe yale, sijui unanielewa, yani wanitoe kwenye yale mawazo.
Kwa kweli nikachukua ile namba, nikaandika naitwa fulani fulani, niko sehemu fulani, nahitaji marafiki, afu nikatuma. Then nikawa tu cool, naendelea na shughuli zangu. Sina hili wala lile ile wiki sasa ambapo gazeti linatoka. Sina hili wala lile, simu zikawa zinaingia vibaya mno. Halo nani? Mimi fulani ambako nimeona kwenye gazeti fulani. Unaitwa nani hata fulani? Kwa hiyo namsave. Anapiga tena mwingine, mwingine anaweza kapiga, mwingine akatuma. Kwa hiyo nikawa na marafiki wengi wanaotoka sehemu tofauti tofauti. Unaelewa? Kwa hiyo nikawa nao. Kwa hiyo nikawa na chat nao. Kwa hiyo ile kidogo ikawa inaenda inapungua, yani yes, kwa sababu wale walikuwa wale marafiki.
Inapungua, unapungua.
Oh, imagine labda na marafiki 10. Si ndio? Nitachat labda na wewe, nitachat labda masaa mawili. Utasema labda umechoka, sawa, atakuja mwingine, nitachat naye masaa tena mawili mpaka jua linazama, naenda nalala hivyo. Kwa hiyo yale mawazo ya kukaa idle.
Na marafiki walikuwa ni jinsia gani au mchanganyiko?
Marafiki wengi niliwapata mimi walikuwa ni jinsia ya kike. Yaani sikumbuki kama nilipata rafiki jinsia ya kiume. Yes. Tulikuwa tunachati tu. Umeelewa? Kwa hiyo kidogo ile nani ikawa inaenda inapungua. Kwa hiyo ilifikia stage kuna nyimbo moja hivi aliimbaga Diamond inaitwa Mbagala ile nyimbo. Kuna sehemu anaimba, kuna sehemu anaenda sini, natamani niende mbali, niepuke shida na walimwengu, mimi mwenzenu siwezi.
Na ulimwengu siwezi. Yeah.
Ile nyimbo nilihisi kama yule mchizi eti mchizi. Nilihisi kama Diamond kaniimbia mimi. You understand? Nilihisi kama Simba kaniimbia mimi ile nyimbo. Oya, ile nyimbo nikasema kweli haya mambo juu yanawezekana. Natamani niende mbali, yani nisionekane kwenye kabisa kwenye hii jamii. Nitaieleza nini? Kwa sasa ndo process za mimi kutoka Shinyanga kuja Dar zikaanza. Yes.
Yeah.
Umenielewa? Process za kutoka Shinyanga kuja Dar nilikuwa nazo, lakini hii hapo hiyo tukio likaniongezea speed.
Zikaanza.
Umenielewa? Huku na chat nao marafiki zangu, kwa hiyo mimi even. Kwa hiyo hata mahusiano yangu mimi ambayo yani mke niliye naye mimi leo alitoka huko kwenye magazeti.
Kati ya wale marafiki uliokuwa unachat nao.
Kati ya wale marafiki niliokuwa na chat nao ndo mke, kati ya wale mmoja ndo akawa mke sasa. Ila wale wengine wote sikuwahi kuwa nao kwenye mahusiano na nini. Tulikuwa tuna, unajua yale mahusiano ya kwenye simu, mnatongozana kwenye simu, mnapendana kwenye simu, mnaachana kwenye simu.
Mnapendana kwenye simu.
You never even meet.
Hata mkio sura yake.
Sijui. Kwa hiyo sasa ndo ilikuwa hivyo mahusiano yangu mimi katika wale watu wote.
Yeah.
Tulikuwa tuna mahusiano kwenye simu mpaka yanaisha kwenye simu, mnagombana, mnapatana hivyo.
Sasa mnagombana.
Afu mtu ana mind kabisa, yani kama hata haishai kukuona, unajua vile.
Eh.
Yani mpaka unajisahau hivi mtu yuko kama yani unasahau kama vile hujawahi kumuona.
Yeah.
Yani kwa jinsi mnavyokuwa na ile bond, unasahau kabisa kama huyu mtu sijawahi kumuona. Unajua labda tushawahi kuonana. Kwa hiyo una mind ya, unajua una mind ile kama vile mtu unamjua. Lakini ndio hivyo.
Na stress anakuumiza kichwa siku nzima.
Oya, unapagawa. Unajiuliza hivi sometimes sasa mimi napagawa nini sasa kama mtu mwenyewe simjui. Lakini ndio hivyo, mahusiano yanakuwa hivyo. Yaani kama hujawahi kupitia hiyo, mimi nishawahi kupitia hiyo. Mnagombana kwenye simu, mnatongozana, mnaachana, hivyo usinitafute fresh. Kwa ndio hivyo. Sasa mimi mke wangu ambaye niliye naye sasa hivi, tukawa tunawasiliana tu.
Yeye alikuwa wapi wakati mna
Yupo Dar. Kipindi hicho yeye yupo Dar. Na katika marafiki kipindi hicho nipo Shinyanga.
uko Mwanza?
Na katika marafiki ambao niliwapata wanatokea mkoa wa Dar es Salaam alikuwa ni yeye tu. Wengine walikuwa mikoa tofauti tofauti. Yeye ndo alikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukawa tunaendelea na nini? Na yeye kwenye simu tulikuwa tunagombana. Unaweza ukashangaa imekata wiki hatujawasiliana. Ila kwa sababu mimi nilikuwa natafuta kuwa na amani tu mimi kwenye moyo wangu. Yaani yule mtu aliyekuwepo mwanzo yani tu nimsahau. Yeah, yani hivyo. Kwa sababu leo atasema huyu aongee na mimi, lakini kumbuka kuna wengine 9 naongea nao. Tunachat vizuri. Kwa hiyo huyu akitoka kwenye line leo, naendelea na hawa 9. Katika hao 9 tena mmoja akitoka, naendelea na 7. Haya, huyo huku wa kwanza aliotoka tushaelewana anarudi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Yes.
Hmm? Kwa hiyo ukaja Dar.
Kwanza shughuli ya kuja Dar pia na yenyewe ilikuwa sio ya kitoto. Umeelewa? Nilikuja Dar sio kwa nia kwamba rafiki yangu huyu rafiki yangu yuko Dar. Nilikuja tu kwa ajili ya kutafuta maisha. Umeelewa? Kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini kwa sababu natafuta maisha, kuna mtu mimi namfahamu yupo Dar, rafiki yangu. Umeelewa? Kweli nikaja Dar, nimekuja Dar, nikafikia sehemu moja inaitwa Buza. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anakaa Temeke, Sudan. Nikafika pale, kwanza nilikuja na lori.
Ukuja
Najua malori. Kuna rafiki yangu, kuna rafiki, sio rafiki. Niseme ni kama mama yani Shinyanga pale. Mama yetu mmoja hivi anaitwa Mama Aloni. Tulikuwa tumemzoea sana mwanae huyu Aloni, huwa alikuwa anaendesha magari makubwa inatoka Mwanza Dar. Kwa mimi nimepanga safari yangu, kuna baadhi ya vitu niliviuza. Kwa hiyo mfukoni na kama 500,000 fulani hivi. Kwa sababu napoenda sipajui. Kwa hiyo nikawa nimeuza vitu, baadhi ya vitu vyangu na nini, nikapata kama 500,000. Kwa hiyo nikawa nao mfukoni. Kwa hiyo nikawa nimepanga mimi safari. Niende kesho kutwa, yani nije Dar kesho kutwa. Sasa tumekaa pale kwa Mama Aloni. Aloni akapita na gari na hilo lori sasa. Ah, vipi blaza? Kama kwema, inakuwaje mdogo wangu, safi safi. Nikamwambia bana, mimi na mpango wa kwenda Dar lakini nilikuwa nimepanga niende kesho. Ananiambia unaendaje kesho babu? Twende, usafiri si hapa. Mimi nilikuwa nimepanga kuja na basi kwa sababu kumbuka kuna kibunda cha 500,000 mfukoni. Kwa nilikuwa nimepanga mimi nipande basi. Ila blaza yule akaniambia, we twende bwana, usafiri si hapa mwanangu, twende. Nikaenda ghetto, nikaanza kupanga vitu vyangu na nini. Panga nikamaliza, nikachukua begi. Nilikuja Dar mimi na mabegi yani kama vile nasafiri naenda Dubai. Nilikuja na begi la mgongoni, nilikuja begi la kuburuza. Umeelewa? Na nikaja na begi lingine tena nimelishikilia mkononi. Sasa nimekuja Dar, kumbuka kichwani kuna ile notion ya kwamba oya unaenda Dar, Dar kuna matapeli. Umeelewa? Kwa kuwa makini. Umeona? Kwa sasa akili yangu ilikuwa ina roll hivyo kwamba Dar kuna matapeli.
Matapeli. Kwa makini.
Jamaa alikuwa anaenda sehemu moja inaitwa Wazo Hill. Umeelewa?
Wazo hii.
Wazo, yes. Na lori. Ila kwa sababu mimi Dar nilikuwa sijui kwa kipindi hicho, mwenyeji wangu anayenipokea aliniambia nishuke Kimara. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi ilibidi nishuke Kimara. Wakati nilikuwa na uwezo wa kusogea na lile lori mpaka hata Mwenge, sababu hata Mwenge pale. Mwenge mimi ndo nikaenda Temeke. Ila kwa sababu niliambiwa nishuke, mwenyeji anakaa Temeke.
Mwenyeji anakaa Temeke. Ila akakwambia shukia Kimara.
Shuka Kimara. Nikashuka sasa Kimara. Nilivyoshuka tu hivi na simu yangu ikakata charge. Umeelewa? Ikabidi niende kwenye kibanda nikaiboost simu yangu. Kwa hiyo nikaboost hivyo. Baadaye ikawaka. Kumbuka hapo na mabegi yangu yani hivyo, sitaki story na mtu yani kwa muda huo. Kwa ndo hivyo nikaenda, nilichukua pikipiki. Nakumbuka siku hiyo kutoka yes, nikaiboost, niliomba sehemu moja wakaniwekea charge.
Simu ikakata chaji.
Nakumbuka ilikuwa ni 20,000 nadhani, 20,000 nauli kutoka Kimara mpaka Temeke Sudan.
Temeke.
Alafu ilikuwa mida kama ya saa 3 hivi usiku. Unaelewa? Nikamuuliza jamaa, haya mabegi yanabebeka? Yana nani? Kwa sababu begi moja ilikuwa la kuburuza. Jamaa akalifunga kwa nyuma, afu mimi nikakaa katikati, mabegi yangu mengine nikayaning'iniza. Tukaenda mpaka Sudan, Temeke pale. Tufika Temeke nikakuta rafiki yangu yule. Akaniambia, akaniuliza, da, sasa mwanangu, mimi ninapokaa nakaa na marafiki wengi sana. Kwa hiyo ninapokujua hutaweza. Kwa hiyo nakupa huyu mshikaji, ila yeye anakaa Buza.
Kwa akakuunganisha kwa
Akaniunganisha kwa rafiki yake mwingine. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa kwa rafiki yake mwingine. Kwa hivyo tukaenda maisha yakawa yanaendelea hivyo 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 hivyo.
Sasa hapo lini umeshaonana na rafiki yako wa kwenye kichat?
Sijaonana naye bado.
Ila unamwambia niko Dar.
Yes, sasa nilipofika huko nilivyo settle sasa ndio nikawa tunamtafuta, tunaongea. Mimi niko Dar, huko Dar sehemu gani? Namwambia niko sehemu moja inaitwa Buza. Buza. Mbona mbali? Mimi nitoke Mbezi mpaka Buza?
Umeona? Naambia ndo nilikofikia, unataka nifikie wapi sasa mzee mwenzangu? Basi poa. Sasa kumbuka sasa kipindi hicho alikuwa anasoma, yeye alikuwa anasoma chuo. Afu kwao ndo hivyo gate kali. Sasa mimi sijui kama ni gate kali. Mimi najua tu watu wengine bwana, yani kwa hiyo kuja huku anaona shida, unaelewa zile.
Anaona shida.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuwasiliana. Tunaweza akapanga siku fulani nakuja afu atokei. Kwa hiyo akanidanganya hivyo, siku nitakuja, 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 nitakuja. Nikamtupa. Nikaona huyo naye ananiletea mazingzong. Nikaachana naye, kwa nika focus kwenye life. Nika focus. Sasa pale nilipofikia kwa ule mchizi Buza kule, nikatoka. Nikasogea sehemu moja inaitwa Kiwalani kwa rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Jafari Mazongera. Nikawa nakaa naye pale Kiwalani, sehemu moja inaitwa, sipakumbuki vizuri, ila around na bombom pale. Nikawa nakaa pale. Nimekaa, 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 nimekaa. Kuna rafiki yangu mmoja tena. Huyu rafiki yangu mimi mkubwa kabisa alikuwa Chakalaka. Sasa Chakalaka ana mdogo wake. Akawa amekuja Dar. Yaani alikuja Dar na yeye alikuwa na kazi zake. Sasa akawa amepanga maeneo ya Kawe. Umeelewa? Sasa mimi maisha niliokuwa naishi na nini, nilikuwa yani tulikuwa tunawasiliana. Ndio akaniambia basi mimi nimepanga Kawe, sogea Kawe. Kwa nikatoka Kiwalani nikasogea mpaka Kawe. Kwa hiyo sasa mimi nimeishi maisha yangu muda mrefu sana, nimeishi Kawe. Huko sehemu nyingine labda nilikuwa naishi labda miezi 6, mwaka. Yes. Kwa hiyo nikaja Kawe. Kwa hiyo Kawe pale nikakaa na huyo rafiki yangu Chakalaka na mdogo wake Chakalaka anaitwa Eli. Kwa hiyo tukawa watu hao watatu kwenye chumba kimoja.
Watatu.
Mwenzetu mmoja yeye ana kazi, Chakalaka yeye alikuwa ni mwanafunzi wa DSJ. Mimi mzee mwenzangu sijaelewa formula, kwa bado nilikuwa ninabaki tu ghetto nimesizi.
Tafuta maisha.
Kwa hiyo unakaa tu ndani na nini, labda sometime unatoka unaanza sasa kuistudy kwa mazingira, yani kuya master mazingira kwamba Kawe inakuaje, mitikasi inaendaje hivyo. Unanielewa? Kwa hiyo hivyo nikawa mwenyeji sasa automatically. Sasa nilipokuja Kawe, kuna siku akanipigia simu huyu rafiki yangu sasa. Uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Kawe. Kawe, eh. Ah, bora Kawe, Kawe hapo karibu na Mbezi. Umeelewa? Poa.
Kwa hiyo alikuwa ni Mbezi Beach.
Yeye anakaa Mbezi, yeye anakaa Mbezi Beach.
Sio Mbezi, sio Mbezi ya Kimara.
Ah ah, sio Mbezi Kimara, anakaa Mbezi Beach. Umeelewa? Hapo Kawe fresh tu hapo. Eh, hapo Kawe fresh, bajaji tu hapo nikishapanda.
Yeah,
Jua nafika. Sasa tukawa tunaongea, tunawasiliana, tunawasiliana. Lakini pia hapo hapo Kawe akawa haji.
Na kama ni karibu na nini?
Yeah, akawa haji.
Bajaji moja tu.
Nikaona hawa watu wa Dar es Salaam hawa chenga nyingi kama wachezaji wa Tukuyu. Kwa hiyo mara ya mwisho sasa nikamwambia wewe sikiliza. This time around usipokuja mimi namba yako nafuta, we don't talk anymore. Akacheka sana akaniambia wewe sasa hivi nakuja. Umeelewa? Cha kwanza yeye alikuwa anaishi yale maisha ya unajua yale maisha ya nyumbani, yani yale unatoka unaenda wapi yani?
Yeah. Inaita hali fulani hivi kwamba unakuwa hutaki kutoka tena.
Yani unatoka unaenda wapi? Yani mpaka yani uwe na sababu yani oh.
Yeah. Bidi.
Yani umepanga kwenda kuonana labda na mtu wako labda Ijumaa inayokuja, lakini process utakuwa zianze Jumatatu. Umeelewa? Kwa hiyo bwana ndo hivyo akaja. Siku hiyo sasa nilivyompiga piga hizo biti na nini? Kweli siku hiyo ilikuwa Ijumaa. Akaja. Yuko kwenye bajaji, yuko kwenye bajaji. Nielekeze yuko sehemu gani? Mwelekeze bajaji.
Na hii kweli.
Nikamwelekeza, nikamwelekeza mpaka akafika. Sijawahi kumuona hata picha mzee. Umeelewa? Sijawahi kumuona hata picha yani. Unajua sio mtu wa kwenye mitandao na nini. Lakini sasa ndio hivyo yani, na yeye alipata namba yangu kwenye gazeti. Akafika. Kwanza nilifika anafika kwenye bajaji. Niko mimi na rafiki yangu tumeenda sasa kumpokea pale. Akashuka, oya. Kajipigilia, unaambiwa ushungi sijui nini.
nini, mabaibui marefu mpaka chini kala.
Unacheka, unacheka.
Nikasema mfumo gani? Umeona, lakini ya sikuonesha kama nime nani kwamba eti
Ngoja, wakati mna chat, hamjaonana, wewe ulikuwa ukimuimagine, ulikuwa unamuona, ulikuwa una imagine yukoje?
Kwanza kwenye simu sauti ilikuwa oya. Ukisikiza tu sauti unajua huyu ni dada fulani hivi mwanangu, unajua wale dada wa mjini wale. Unajua unaanza kwa huyu atakata so wadada wa video vixen kweli hao. Unaelewa? Kwa hiyo una imagine hivyo.
Ulihisi atakuwa ni mtu anayependa mavazi gani hivi?
Nilihisi kwa sababu ni da, nilihisi kwamba obvious tu kwa zile watakuwa na zile, yes, nilihisi kwamba atakuwa ni mtu fulani, mavazi fulani hivi, unajua yani kwanza ushasikia, yeah, yani dada yupo da.
Style.
Unanielewa? Kwa akili ya haraka haraka inakuja tu oya da.
Da.
Ah, hii sio nguo ndefu. Itakuwa short hivi.
Kinakaja mtu kapiga
Lakini ikaja tofauti na nilivyodhania mimi. Alafu hata yeye pia alikuwa na picha yake kichwani. Umeelewa? Kwamba wanaume miyeyusho unajua zile. Ndio maana chenga zikawa nyingi hata kuonana na yeye. Kwa hiyo alipofika kwanza akashangaa sana. Alinikuta kijana fulani hivi mpole, mtaratibu nini. Yaani sina mambo mengi, yani ni maisha tu yamenichakaza. Lakini ni mkaka fulani hivi amazing yani. Hakuamini, alijua tu ni wakaka fulani hivi, najua ukikutana na hiyo WhatsApp. Yani zile. Kwa hiyo tukaenda mpaka ghetto bwana. Kafika ghetto pale, si unajua tena mgeni amekuja sasa haya. Kumbe yeye alivyokuja, mimi namshukuru sana rafiki yangu. Kumbe alivyokuja si anajua mimi maisha yangu unga unga mwana. Kwa akajua huyu mchizi inawezekana naweza nikaenda afu tukakalia kupiga tu story. Kwa vile vichenchi chenchi vyake vya nauli vile vya chuo na nini kavihifadhi karibia wiki mbili. Siku hiyo anakuja akaja navyo. Vipi mnakula nini? Kwa sababu alikuwa ni yani pale anapokuja usizanie eti kwamba tena tunaanza sasa kwa sababu ndo tumeonana basi stories zilikuwa hamna. Yani tulikuwa kwa sababu kwenye simu tulikuwa tunaongea kama tushai kuonana. Kwa hiyo tulivyoonana ile siku ya kwanza hata stories zetu hazikuwa zile za oya kwa tunafanyaje? Mnakula nini? Ndio zilikuwa stories za hivyo. Sio zile stories za kuoneana aibu.
aibu sijui nini.
Tunapiga story kama yani ni watu ambao tushajaonana way back. Mnakula nini? Ah, sasa tunakula nini hapa tunafanyaje? Oya, mimi nakula chips. Mwanangu naye akasema nakula chips. Nakula chips nini? Mwanangu chips kipindi hicho zilikuwa zinauza 2500. Mwanangu chips kavu ilikuwa ni buku jero, si 1000 I remember. Unajua mazingira ya kale. Mwanangu akasema sasa sikiliza. Hapa chips mayai si 500. Sikiliza. Wewe usiagize chips. Tupe hiyo 5,000. Yaani mwanangu ni mtu wa kusimplify mahesabu yani. Sasa wife akamwambia, kipindi hicho sasa wife rafiki akamwambia, mimi nimekwambia mimi nimekupa ofa ya nakununulia chakula, wewe unaniambiaje nikupe mimi hiyo 5,000? Basi hapo tukawa tumeagiza chips na nini, tukawa tunakula. Tumekula, tumekula. Hivyo kwa sasa story zikabaki mimi na yeye. Sasa mwanangu alivyomaliza kula, kanywa na soda akajikataa. Umeona? Kwa mimi nikabaki mimi na rafiki.
Yeah.
Ehe, in the same room. You know what I'm saying? Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo hivyo, TANESCO taa wakazima. Umenielewa? Yeah, kwa hiyo yeah, all in all hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo akasepa akaenda nyumbani. Kwa hiyo sasa from that day kila Ijumaa lazima aje. Kwa sababu shashajua ni mtu wa aina gani. Yeah. Yale mawazo alikuwa anafikiria akakuta sio. Alafu mimi mke wangu jua anaswali sana. Ni Muislamu yani to the fullest.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hiyo sasa hizo nguo ndefu kwake yani ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi sikuhisi yani nitakutana na mtu wa hivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo, akawa anakuja hivi Friday na nini hivyo, tukaendelea kwenye mahusiano. Mwisho wa siku sasa tukapanga mikakati ya kuoana.
Na kazi hapo bado hujapata?
Kazi sasa hapo sijapata ujue. Yaani mimi napanga mikakati ya kuoana na yule dada. Kazi hapo mimi sijapata. Kuna sehemu nilikuwa napiga kama wanaita nini?
Intern.
Kama intern, yes. Kuna sehemu moja hivi nilikuwa nafanya. Lakini sasa mwisho wa siku figisu zikawa nyingi, nimerudi nyumbani. Kwa hiyo sasa mimi sina kazi and I'm planning to marry my wife. Umeelewa? Sasa mimi namwambia mwenzangu, sawa mimi sina kazi, how survive na haya maisha? Kaniambia bwana, ya Mungu mengi na nini, tutaishi kwa sababu mimi hizi kuja kuja hapa kila siku na nini nyumbani kule sometimes sound nakosa, yani nakosa hadi cha kuongea sasa.
Sababu
Sababu zinakuwa ni nyingi. Mbona afu why every Friday? Umeona? Kwa sababu ikawa ni kitu kigumu, kwa kitu kigumu sana. Nawaza huyu mwanamke nikimuoa mimi nampa nini? Kweli issue ikaja kwenye dini tena. Kwa sababu yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Unaelewa? Na sijuagi kwa nini. Kabla sijaoa mimi watu ambao nilikuwa nakutana nao walikuwa ni Waislamu. Yaani yes, ambao watu walikuwa kwenye mahusiano.
Ndio ulikuwa unajikuta uko nao kwenye mahusiano.
Alikuwa ni mmoja tu ndio alikuwa ni Mkristo. Yule story yake nakusimulia mara ya kwanza.
Ndio yule naye tena Mkristo na akakukimbia, akakutupa.
Na akanitupa. Ndo huyu alikuwa ni Mkristo peke yake. Wengine wote walikuwa ni Waislamu. Kwa kipengele kikaja kwenye kubadilisha dini. Sasa mimi pia wakati tupo tunakuwa wadogo, babangu alikuwa anasema kwamba oa mwanamke lakini asiwe
Muislamu.
Muislamu. Yaani oa awe yawe ni dini yo, yani ni dhehebu lolote lakini awe ni Mkristo. Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa imani yake ilikuwa iko hivyo na yeye alikuwa anaamini hivyo. Kwa sasa mimi nikakutana na huyu mama mke wangu sasa, yes, akawa ni Muislamu. Kwa changamoto ikawa ni kubwa. Nimuelezaje mimi baba yangu? Lakini finally tukasettle mambo tukayamaliza na nini. Mimi nikaamua kumfuata mke wangu. Umenielewa? Tukaoana. Umeelewa? Mikakati kabambe ikafanywa, ya kuna nini, nikaenda nikatoa mahari. Siku ya harusi ikapangwa, watu wakala mchele. Sasa subiri, maana hapo naonekana kama na story na irash.
Wazazi
Siku sasa tunapanga sasa kwenda ku siku, yani tushatoa mahari na nini. Mimi mzazi nilimshirikisha kwa baadaye. Japokuwa aliongea na nini, lakini nikawaza haya maisha naenda kuyatengeneza si ni maisha yangu. Yani ukiachana sawa yeye ni mzazi na nini, lakini at the end of the day maisha ninayoenda kuishi ni mimi, ni watu hao wawili, kwamba yeye ni mzazi na yeye ana principles zake na nini, lakini what I know ni kwamba ukishafikisha miaka 18 una uhuru wa kuchagua kwamba niende huku niende huku. Kwa hiyo mimi nikachagua Kubadilisha dini na sikumshirikisha mtu yoyote kwamba kubadilisha dini.
Kubadilisha dini. Yoyote
Sikumwambia mtu yoyote. Nilitoka tu asubuhi, ninakumbuka nilienda Kariakoo, msikiti unaitwa kwa Mtoro.
Yeah, kwa Mtoro.
Nakumbuka mpaka leo.
Msikiti wa Mtoro.
Nikaenda mpaka pale. Nikakuta pale watu ndio wanajiandaa kuswali na nini, wakanikaribisha pale, vipi shekhe na nini, nikamwambia bwana mimi nimekuja kubadilisha dini. Ah, sawa, akanikaribisha akaniambia ngoja tumalize kuswali kwanza. Wakaswali wakamaliza, baada ya hapo wakaitana mashehe kadhaa, tukakaa pale ndo wakanisilimisha sasa. Wakanisilimisha pale, nikamaliza, nikarudi sasa Kawe nyumbani. Nikamwambia tu wife kwamba bana mimi tayari huku nimeshasilimu. Kwa sababu kwao kule ilikuwa ni sio kitu kidogo kwamba wale wanataka mtoto wao aolewe na mtu Muislamu.
Kumpigia.
Unaelewa? Sasa na mimi tayari niko naye kwenye mahusiano, afu ni mtu ambaye tayari nishampenda na nini, nikaona kwanza anaonekana hana mambo mengi, unaelewa? Alafu sasa ndio hivyo.
Kwa wana siku ya ndoa sasa sina hela hata 100. Sijui navaa nini. Sijui kwenye hiyo nani naendaje? Si, yani hakuna gari. Sijui yani unaelewa, sijui hiyo situation. Kwa hiyo nilikuwa nipo tu, siku ya ndoa imefika, mimi nimekaa zangu maskani. Wife yeye yuko saluni huko. Ila mimi nimekaa zangu maskani, yani sielewi chochote. Mpaka kuna sister mmoja hivi akaja, sister yetu mmoja hivi. Anaitwa Sister Bonge. Akauliza, "Brown, wewe si leo unaoa?" Nikamwambia ndio. "Mbona umekaa hapa?" Nikamwambia sielewi yani. Yani kichwa kama kimeganda hivi. Yani sijui unanielewa hiyo situation. Yani sidhani kama unanielewa. Yani kichwa kama kimeganda hivi, kime stuck. Kwanza wanangu wakawa wananishangaa, "Eh, mwanangu unaoa hauna kazi." Alafu kumbuka sasa naoa hapo, nikishatoka kwenye kuoa wife nampeleka wapi?
Na unakaa na wenzio
Na nakaa na wenzangu hao watatu. Aya, nikimuoa nampeleka wapi? Sijui mnanielewa. Kwa hiyo sasa issue ikaja kuwa hiyo.
siku ya ndoa hiyo.
Siku ya ndoa hiyo. Kwamba ni haya nikishakabidhiwa sasa tumeona haya safari njema. Nampeleka wapi? Je, nitamleta hapa? Ikawa kipengele. Lakini nikasema yote heri. Sister, huyo Sister Bonge sasa akanichukua. Akaniambia kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anaitwa nani? Jina limenitoka. Jamaa mmoja hivi Mzanzibari. Alikuwaga na kanzu yake moja hivi hatari hiyo. Nani kisuruali hivi cha ndani na kanzu hivi fulani, afu na lemba lake hivi. Umeona? Yaani mimi kwenye vitu ambavyo nilivyokuwa navyo mimi nilikuwa na sandals tu. Unanielewa sijui? Kwa hiyo tukaenda, akasema twende huko jamaa akakupa ile kanzu yake uvae, mbona nzuri tena ukivaa wewe utapendeza. Tukaenda kweli kwa huyo jamaa mshikaji, jina limenitoka. Akasema Brown anaoa afu mpaka sasa hivi haelewi, yani hata hiyo kanzu yenyewe hana. Jamaa akanipa kanzu, oya nilivyoichapa kama ya kwangu yani imenikaa vile vile yani kama yangu. Akanifunga na lemba lile fresh. Akasema hapa bado nini? Bado gari. Kwa sababu mimi ndoa yetu najua imefungiwa wapi? Msikiti wa nani pale? Huu msikiti uko Kinondoni hapa BAKWATA. Kwa hiyo inabidi mimi niende mpaka BAKWATA. Umeelewa? Kwa hiyo tunaondokaje? Bana kuna mshikaji ananoa, kuna gari fulani hivi anayo. Akaitwa yule jamaa, ehe, shilingi ngapi? Akasema amna hapo 100,000, kwa sababu si utaenda utakaa nayo utakurudisha. Nikamwambia sawa, lete. Sina hela hapo. Umenielewa? Sina hela. Ikaletwa ile gari mpaka pale. Una dereva? Nikamwambia dereva ninaye. Nina mwanangu mmoja huyo. Na yeye kumbe gari alikuwa hajui. Ni Lena. Kuna mwanangu mmoja alinihakikishia kwamba yule jamani. Kuna yule rafiki yangu akaniambiaje, kwenye harusi yako mchukue huyu jamaa. Nani mshikaji wetu, mchukue huyu jamaa. Oya, huyu yani story nikikumbukaga jamani. Jamaa ananiambiaje unajua? Huyu anaendesha magari Kariakoo. Kama anaweza kupaki gari Kariakoo, ina maana hiyo ni dereva. Nikasema fresh wewe si unanihakikishia? Mimi najua ni mwanangu lakini siyo kumuona kaendesha gari. Lakini kwa sababu kuna mwanangu mwingine kanihakikishia kwamba mchizi, hivyo unaweza kupaki gari Kariakoo? Mwana anapaki. Kwa hiyo ni dereva. Umeona mwanangu? Kweli nikamchukua ile Noah imekuja pale. Kwanza tu Noah kwenye kuondoka pale ndio nikajua hii ni chenga, hamna dereva. Gari ilikuwa na hand brake, unajua zile hand brake za chini hivi, za ku place hivi. Oh yeah. Tumepanda kwenye Noah na wanangu, washikaji zangu, marafiki na nini. Kwenye kuondoa gari sasa. Kizu wapi? Oya, anakanyaga moto gari. Akamwambia vipi mzee wangu? Hapo jasho ishamtoka.
Gari haijatoka.
Hapo jasho ishamtoka, alafu mimi niko mbele sasa. Oya. Tena mimi ndo nilikuwa nampa stress mbaya zaidi. Oh, wewe ni dereva kweli? Kwa sababu ni rafiki yangu nimezoea kumtania, kwa hiyo namtania, oya mwanangu ni dereva. Sasa kama sio dereva sema. Ah, mwanangu mimi dereva tulia.
Kahangaika kahangaika, kaja kuona kumbe huko chini kuna nani ile handbrake ya kukanyaga kupress. Kaibahatisha mzee.
Gari gari.
Kwenye kuirudisha reverse, maana ilikuwa inatakiwa turudi reverse tuingie main road tuondoke.
Mtu anapaki Kariakoo.
Mtu anapaki Kariakoo huyo. Kweli bwana, gari karudi karudi hivyo hivyo kwa mawenge mawenge. Hapo nishapigiwa simu. Anakuja kweli au ndo hivyo? Anakuja, mbona tunazalilika?
Ndoa ilipangwa saa ngapi?
Ndoa ilipangwa saa 7.
Hiyo saa ngapi uko kwenye gari?
Saa 8 hiyo. Watu wamesubiri msikitini, wamemaliza kuswali, wanasubiri mtu afungishe ndoa, mtu hajaonekana, mpaka watu wakaanza kusambaa. Tumeenda sasa, gari imewaka, imeshika njia. Tunaitafuta Moroko. Imefika pale Moroko mataa yale sasa wenge. Tukavuka Moroko. Umeelewa? Tukafika mpaka nani Kinondoni gani ile? Ili kama Kinondoni ipi unaenda
Bi Manyanya.
Manyanya, yes. Manyanya uingie ushuke chini hivi. Tukashuka mpaka kule bwana. Nimefika pale. Jamaa naambia niache kwenye geti la msikiti. Jamaa anazidi kuondoka. Hivi unajua nilifungua gari ilibidi nishuke tu gari huko linaenda. Gari lijapaki. Unaona kama ananichelewesha yani, afu simu zimekuwa nyingi, nishakuwa na stress yani. Nikamwambia katafute parking, mimi naondoka.
Ulishuka wakati gari linaendelea kwenda?
Linaenda sema lilikuwa slow down. Halijapaki kabisa, ilikuwa mwendo front watch wa kawaida. Nikashuka. Nikashuka pale, bwana harusi huyu hapa nini? Watu wakaanza kuitana pale. Wakaitana pale. Tukaenda tukafungishwa ndoa. Shughuli ikaisha. Ikabaki sasa kwenda kwenye ukumbi. Suti sina.
Na hizi gharama za ukumbini nani aligharamia?
Kwa sababu harusi wale walikuwa ni kama yani wale walikuwa wanamuaga kama mtoto wao. Wanamuaga kwamba lazima tumfanyie like kama send off nisema sijui. Wenyewe wanaita sijui nini. Wanamuaga mtoto wao kwa sababu mimi nilivyotoa mahari tu wakabidi waniombe, bana tunaomba kabla hujaja kumchukua mkeo tumfanyie shughuli. Mimi nika bless tu nikasema fresh. Sasa kama nikienda kumchukua saizi nitamweka wapi? Umeona? Kwa hiyo akana nini?
Kwa hiyo ilikuwa ni ukumbini siku ya kumuaga binti.
Yes, yani ilikuwa ni shughuli ya kumuaga.
Ya
Ila kwa sababu ilikuwa ni shughuli ya kumuaga na ndio wakaamua tu sasa na ipitishiwe tu momonda.
na ile ya kwako
Kwa hiyo ndio hivyo tukatoka pale sasa.
Suti
Suti sina, ila mi mke wangu alinitafutia suti kwa rafiki yake wa kiume. Alinitafutia suti kwa rafiki yake wa kiume.
kwa rafiki yake wa kiume.
Akamwambia bwana, mume wangu ana suti ya ukumbini, lakini wewe si una suti? Sasa itamtosha. Itamtosha tu. Sina mwili kama unaendana endana naye hivi. Kwa akanichukulia suti. Mimi nilikuja tu nilikuwa na shati jeupe, na hilo shati jeupe nilichukua kwa rafiki yangu huyo Chakalaka, alikuwa na shati jeupe.
Shout out to Mama Bonge, shout out to Chakalaka, dereva,
Yeah. Dereva. Oya mimi harusi yangu ilienda kibabe. Umeelewa? Kiatu cha chini kuvalia suti nilichukua cha Chakalaka.
shati Chakalaka, kiatu Chakalaka, suti.
Kiatu Chakalaka. Suti ilikuwa anaitwa nani? Jina limenitoka. Afu baadaye akaja kuwa rafiki yangu sana. Anaitwa, jina limenitoka ise. Limenitoka.
Tamkumbuka tunavyoendelea.
Anafanya kazi, kuna nani moja si naweza nikahitaji. Anafanya kazi East Africa. East Africa TV ni cameraman, ni DOP wa East Africa.
Yeah.
Anaitwa nani? Anyway, nikimkumbuka and by the way anaumwa, wife aliniambia jana kama anaumwa jamaa. Yeah, kwa hiyo mtu aloniazima suti nimepata taarifa zake kwamba anaumwa. Anaitwa, jina limenitoka. Akaniazima suti. Afa akaja kuwa rafiki yangu jamaa. Yeah, yani rafiki yake na wife akaja kuwa rafiki yangu pia. Umeona? Kwa hiyo baada ya pale sasa jioni tumemaliza sasa shughuli, ikabidi mimi nitolewe kwa sababu ile shughuli si ilikuwa sio ya kwangu.
Wewe unaenda tu kama una show up, alafu unaondoka.
Yes. Nikatolewa sasa mule, watu wakaanza sasa kumtunza wife na nini na nini. Mimi hapo nimeenda muda huo sasa nilienda kwa sababu mimi baada ya kuingia ukumbini watu wakanikaribisha pale na nini, nikazungushwa kwenye ukumbi na nini.
Utafuta kumweka.
Baadaye sasa nikaambiwa kabadilishe nguo. Suti niliyopewa mimi nimeiacha nyumbani Kawe. Ikabidi nitoke Kinondoni BAKWATA nirudi Kawe. Niko na dereva wangu huyo huyo anayumba barabarani. Kwanza lilipita gari moja ya semi lori hilo. Alafu jamaa akatutolea mkono akamwambia, "Mbona mnayumba yumba sana?" Nikamwambia, unaona mchizi anakuambia tulia barabarani. Turudi mpaka Kawe, nikaja nikavaa suti, narudi hivi mpaka Kinondoni tena BAKWATA. Nikakuta bado shughuli bado wanamtunza bado inaendelea. Kwa mimi ikabidi nikae nje. Nimekaa nje pale nakuja kuambiwa da Chakalaka huyo anakuja ananiambiaje? Ah, mkeo kapewa zawadi nyingi sana mwanangu. Kapewa zawadi nyingi sana. Zawadi nyingi, zawadi gani?